Chumbani mwake akiwa ameuawa na watu ambao bado hawajatambulika. Familia yake imetaja kuwa mgogoro wa shamba kati yake na nduguze huenda ukawa ulichochangia kifo hicho. Mwanahabari wetu Priska Njeri na maelezo zaidi.
Ni dhiki katika kijiji cha Khayega, kaunti ya Kakamega, baada ya mzee mmoja wa miaka 63 kuuawa katika hali tatanishi. Yadaiwa alipigwa na vifaa butu na watu wasiojulikana hadi kufa. Familia yake inashuku kuwa tukio hilo huenda lina uhusiano na mgogoro wa shamba ambao umekuwepo kati ya mwenda zake Thomas Aquinas na ndugu zake.
Ugomvi iko kwa boma, nimekuambia kupigana. Ugomvi iko kwa boma kuhusu mambo ya shamba. Hata hii mambo ya shamba iko kotini, hata tunaenda kotini mwezi ujao.
Inasemekana kuwa mzee huyo alikumbana na kitendo hiki cha unyama masaa chache baada ya kurejea kutoka kazini. Ndugu yake Kizito Ehituka alisimulia saa za mwisho za mzee huyo kabla ya kifo chake na kuelezea zaidi kuhusu mzozo huo wa shamba.
Nimesikia chief amepatiana permission ya kukata hizi miti. Nikauliza admin, hizi miti ni za mzee, sio za mtoto. Nani anataka kukata na ana nia gani? Na mbona sisi wote hatujakaa pamoja tujadiliane kuhusu hizi miti? Lakini barua ilikuwa imeandikwa, ingawaje sikuiona, niliarifiwa, ndio nikaambia admin aambie forester, shamba yenye iko na question mark na iko kotini, hakuna kitu kama kukata miti bila hiyo kesi kuisha.
Familia yake ambayo ishaanza mipango ya mazishi imetoa wito kwa polisi wa Khayega kuimarisha usalama katika kijiji hicho ili kuzuia tukio kama hilo kutendeka tena.
Response ya polisi iko chini kabisa, na haswa ikikuja kwa wakati wa magari. Gari ya serikali jana, ile gari imekuja kutusaidia hapo, imetoka Kakamega South. Kakamega East tunaambiwa gari ilikuwa imeenda maintenance, iko Nairobi. Sasa gari kutoka Ikolomani kukuja kutusaidia hapa, na ile hali hapa Khayega tu ni karibu, just 100 meters kutoka hapa. Tunasema tunataka vitengo vya usalama vihakikisha ya kwamba Khayega Police Station iko na gari ili tupate huduma.
Priska Njeri, Look Up TV.